Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get
Something is brewing in Mount Kenya.
Kimani Ichung'wah, leader wa majority katika bunge la kitaifa. Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi
The heckling of Kimani Ichung'wah is as if was a beginning of something very big. I want you to look at the Nyeri governor when he was speaking when the president was in attendance. Listen carefully and read the praises that he gives the president. And also remember, he talks about development. That's the only reason he is appearing in front of the president. Listen.
Hawa watu na mimi tunashukuru kwa sababu umekuja. Tulikuwa tumekumiss kidogo na tulikuwa tumeanza kuingiza wasiwasi, tunajiuliza kaitwe kile atia kana tiguo, lakini sasa umekuja na umekuja na vipochopocho, umetuletea maendeleo na tunafurahi. Tunakushukuru umekuja kukamilisha ahadi zile ulitupatia na zile tulipeana wakati wa uchaguzi. Ni kweli
Then a day later, the same governor comes to TV and please read his language and also look at his confidence. The confidence that he exerts when he says these words, it's as if there's a bigger force behind him than we see.
watu wa Mlima Kenya huwa sio watu wa kuchangamka na kupiga nduru na kufanya nini. Wakikasirika huwa wananyamaza. Rais ni kingpin wa Kenya, lakini pengine sio kingpin wa mlima. Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima, mlima una wenyewe.
So if you have an idea of what is going on in Mount Kenya, specifically in Nyeri, because it seems like Nyeri is the kitchen where all these matters are cooking. So if you know what is going on, please tell us in the comment section so that we are not left behind. Please tell us, because this kind of confidence is not something that comes from someone who doesn't have a very good backup or a very good backing of people behind him.
Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima, mlima una wenyewe.
Is there something that is brewing that we don't know?
Tuko na watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa ili tuhakikishe
Naona hiyo speed.
Sasa leo huko hivyo pande za Tharaka Nithi ndio development tour ya Amri Jeshi imejipata ikienda. Lakini sasa hata story yangu haiko kwa yeku kwa Tharaka Nithi. Mahali sasa penye story yangu iko ni ati kuna time fulani yenye kicampaign aliendanga huko hivyo Tharaka Nithi akaambia watu wa Tharaka Nithi that wampatie Kindiki aende na yeye tao akonge anafanyanga kazi na yeye tao. Sasa leo amekuwa anawauliza aje, kama nilichukua huyu Kindiki wenu na nikamleta akakuwa naibu wa rais wangu, mtaniamini ama hamtaniamini? Hiyo mbugi inasema that itamwamini. Anauliza kama nikichukua Kindiki niende na yeye, nilikuwa najua kitu nafanya ama sikuwa najua kitu nafanya? Unanipata? Na sasa mimi nikakwama hapo mahali penye anawauliza kama wanamwamini ama kama alikuwa anajua kitu anafanya. Like niko zile za ai, Na si juzi akifanya ile presa ya Gachagua, now that hata akibonga hapo hivyo mambo za Gachagua, alisema that Gachagua ni mtu wa pere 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 mingi na hakuna kitu yenye anafanya. Alikuwa anaambia Kindiki that wewe sio DP wa wapi wa Murima, na wewe sio DP wa Tharaka Nithi, wewe ni DP wa Kenya yote, kazi yako ni kukuwa unafanyia Wakenya wote kazi. Na bado saa Amri Jeshi akiendelea kubonga alikuwa anasema that all tribes zenye ziko Kenya ni God ndiye amezileta hapa hivi. Na ikikam kwa shughuli zangu mazee na mtihani ya 2027, mngoje lazima itapita. Huko hivyo Tharaka Nithi alikuwa na commission soko kujengwa, si ndio? Na pande ya Tharaka Nithi kwani mnakuanga wengi aje bana? Hizo votes hiyo mtaani mingi. Hiyo place niliona huyo cameraman amepani side, akamaliza akapani side nyingine kwa zile za watu huku hivi ni wengi. Lakini sasa vile Kindiki ni alikamkubonga, leo naye amejipiga kifua, alikuwa zile za anasema that mimi apart from Ruto, hakuna mtu mwingine mwenye hii Kenya yote anaweza niambia shit. So unajua ile pande nyingine akina Gachagua imekuanga wanamuona yule jamaa wa Yesa, yule jamaa mwenye sijui rada yake iko gani. Juu sikiza hata Kindiki akibonga alikuwa anaambia aje watu wa Tharaka Nithi that Amri Jeshi huyo saa ni Ruto ama visit hiyo kona ya Tharaka Nithi, like hakuna mahali penye ajui. Alianza kuvisit akiwa CS, akavisit akiwa DP, na bado akakuja akavisit saa hizi vile yeye ni amri jeshi. So huyu Bazenga anajua hii mtaa vizuri na hakuna vile tunaweza kubali mtu mmoja bana ikuwe ni kama anategua tegua hiyo shughuli yao. Sasa ndio amri jeshi akamaliza hapo hivyo bana, akaenda akaingia pande za ni Embu ama hiyo fix yake, au nilikuwa naona anafaa kuingia Chuka, Chogoria, alafu sasa ndio aende aingie Embu, na zote ni kuleta maendeleo yake. Na the more president anaenda akiingianga kila county, ndio bado naendelea kujiuliza ni watu wa Mount Kenya gani hii, kwani ama Mount Kenya ni ngapi? Ni Mount Kenya gani hii ndio one aliambiwa asiingie, na ni Mount Kenya gani hii ndio ground ilikuwa inasemekana ni hostile?
Mimi nawaambia, mimi nawashukuru kwa kunipatia huyu Profesa Kithure Kindiki. Huyu muungwana ni mtu wa bidii, ni mtu wa kujitolea, ni profesa amesoma, muungwana. Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki? Nimekuja Embu, mambo manne ya muhimu, mambo manne ya muhimu. Jambo la kwanza, nimekuja hapa maneno ya stima. Watu wa Embu mliniambia ya kwamba hapa Embu bado tuko na watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa ili tuhakikishe watu wa Embu ambao pole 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 pole, nimekuja hapa tuhakikishe ya kwamba watu wa Embu wamepata stima, na leo hapa tunaanzisha mradi wa kuunganisha stima kwa nyumba ya watu 6,500 tukitumia pesa ya serikali milioni 580. Embu hoye! Embu hoye! Na vile vile ya kwamba hata ingawaje stadium yetu ilikamilika, bado kuna sehemu mnataka ikamilishwe, na tayari tumeweka kandarasi mpya ya milioni 41, na nimekubaliana na gavana wa Embu huyu Karinga ya kwamba tutajenga hiyo soko, hiyo stadium, tutaongeza ile equipment yote inatakikana pale, ndio tuendelee mbele kama watu wa Embu, mkiwa na stadium yenu inaendelea sawa sawa. Tumekubaliana Embu, tumekubaliana Embu. Jambo ya tatu ambaye tumekubaliana na nyinyi, tulimaliza programu ya maji hapa.
Lakini kuna last mile imebaki. Hiyo last mile iliyobaki, sasa tumetafuta pesa kutoka Africa Development Bank, na huyu Karinda alikuja akaniambia mnataka tuongeze pesa hapa Embu Town ndio tupate maji kufika kwa manyumba zaidi. Huyu Karinda mlimtuma ama hamkumtuma? Mlimtuma? Hebu nione wale wanasema tulimtuma Karinda. Very good. Jambo la nne, mimi nataka niwaeleze watu wa Embu. Tumekubaliana Embu? Tumekubaliana? Sisi tunataka tukubaliane ya kwamba tunatembea sambamba pamoja.
Raia imekataa, imekataa. Atoe pesa, atoe pesa, atoe pesa, atoe pesa, atoe pesa.
Mjumbe wenu Bwana Muriuki aliniambia kuna division inaitwa Kiambere ilitolewa, lakini karibu miaka 10 hakuna ACC. Na aliniambia juzi, nikamweleza ya kwamba nikikuja Mbeere South nitakuja na ACC wa Mbeere Division. Sasa huyu kijana anaitwa Kirimba Nyambu. Yeye sasa ndio ACC kutoka leo wa Kiambere Division. Sawa sawa. Si munaona ni kijana barubaru, atawezana na hiyo kazi, sio? Bas kijana, sasa twende kazini. Sawa sawa. Sawa sawa. Niko na PS wangu hapa barabara, amesikia, mpigeni makofi. Bwana Mbugua. Niko na Kareke Mbiuki, mpigeni makofi. Niko na MCS Leonard Kitonga, mpigeni makofi, Deputy Speaker. Niko na Luke Marengo, mpigeni Speaker, Leader of Majority. Niko na Kennedy Kamonyo, mpigeni makofi, Bwana Simba. Niko na Joseph Kenywa, mpigeni makofi. Niko na Sylvanus Mutwiri.
Mugani Kairi. Mheshimiwa Rais, mimi hapa niko nyumbani sababu mimi ni marafiki wa hii watu wa Tharaka. Tumetembea nao miaka mingi, na vile rais amesema, mnakumbuka mwezi wa tano, mwisho wa mwezi wa tano 2022, si tulikuwa hapa Kathwana? Na nakumbuka hivyo, Mheshimiwa Rais umesema hawa wangwana.
Mimi nawaambia chungeni sana, hakuna kitu hatari kama mdomo tamu ikuje ikuambie vile atafanya na yale anakuambia atafanya wakati alikuwa.
Sasa please, please, wale wananisumbua kuniambia nimekuja kufanya siasa, please tafuteni kazi ingine ya kufanya. Wacha mimi nishughulike na hawa wananchi. Wanataka kujua stima itafika saa ngapi, wanataka kujua mambo yao ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Alafu unajua nikikaakaa kidogo, wananchi tena wanauliza, na ule mtu tulimchagua aliyepotea wapi? Unajua juzi nilikuwa naulizwa, wewe umeenda wapi 6 months? Sasa nilikuwa nauliza, sasa mimi nashangaa hii kazi nitafanya namna gani? Nikikaakaa wengine wananiuliza, nikikuja wengine wanasema nimekuja kufanya siasa. I don't know what I'm going to do with this business. Sijui kama tunaelewana jameni, lakini kwa sababu nyinyi ndio wadosi wangu na mumesema nikuje, basi wale wengine watafute kazi ya kufanya, mimi nitakuja. Tumekubaliana? Asanteni sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much and may God bless you. Tuko pamoja. Thank you very much.
Si mtihani iko 2027. Kwani mnafikiri mimi nitasubaa nianguke mtihani? Mimi siwezi kuanguka mtihani nani? Sijui kama tunaelewana. Si nyinyi, si mumepatia MCA kazi, mumepatia mjumbe kazi, mumepatia senator kazi, mumepatia governor kazi, si na mimi mmenipatia? Si kila mtu afanye kazi jameni? Si nyinyi ndio mtatusahihisha 2027? Bas tuendelee na kazi namna hiyo. Tuko pamoja? Si nyinyi ndio mtaamua ama nani ataamua? Si ni nyinyi? Yule mtu amefanya kazi si anaendelea? Na ule mtu amezembea kazini si anaenda kuchunga ng'ombe? Sawa sawa, mambo ikae namna hiyo.
Transformer ni mbili hapa. Na zile lori ndo zile lori nawaambia zilikuwa Meru. Hizi bado ndo ziko zimeleta posti nne hapa. Nakuja kulaunch posti nne. Na miradi ya president. Posti nne. Hiyo ndio stima inakuja kuwekwa Embu. Zirudi zirudi akienda.
Na ni sababu umefanya kitu ya maana sana mpaka ukatuwekea ndugu yetu hapo, His Excellency the Deputy Governor Professor Kindiki.
Haya, niko hapa na gavana wetu, Gavana Cecily Mbarire. Jambo la kwanza, nimekuja hapa maneno ya stima. Watu wa Embu mliniambia ya kwamba hapa Embu bado tuko na watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa ili tuhakikishe watu wa Embu ambao pole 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 pole, nimekuja hapa tuhakikishe ya kwamba watu wa Embu wamepata stima, na leo hapa tunaanzisha mradi wa kuunganisha stima kwa nyumba ya watu 6,500 tukitumia pesa ya serikali milioni.
Democracy cannot operate unless we are tolerant. You tolerate your friend, your neighbor, to have an opinion different from yours. You don't have to call him names. He has a right to differ from you. That is his fundamental right. And he was not made so as to be managed by you or guided by you.
Mi sijuingi kama ni mapepo zinakuwaga zikiwakula ama ni nini, cause hii zikakuwa tu ati politicians wako nini wa, you know, they are greedy. Cause huyu msee anatoa billions. Sasa kama hizi matua za huyu Nyang'au, huyu msee anatoa mabillions, anatumia pesa mingi, millions, whatever you want to call it.
For the sake of having people following him around and showing him that, I think this is narcissism by the way, kumaanisha that yeye ndio king of everything. But what if, just what if, achukue hizo pesa, hizo milioni whatever, adevelop hiyo area. Kama anakuja kutembea Murang'a County, ajue Murang'a County nikienda nipakane nifanye nini, ndakula kama 10M. Sichukue hiyo 10M, aende akae chini na governor amuulize, ni nini hakuna kwa hii area? Hatuna hosi place fulani, hatuna hii place fulani, hii place inataka hii. Sawa, ndio hii mita 10, jengeni hosi. Sawa, ndio hii mita nini, fanyeni hivi. Huu ninja next time akikuja Murang'a, unataka kuniambia wasee hawata show up kumwambia asanti? Wasee hawata show up tu kumuona? Angalia mtu kama Salasya. Salasya ukienda kwake saizi, uko kwa constituency yake, huyu jamaa watu show up tu kwake every time. Si tu wameendea do, but wanapenda huu ninja. Angalia Kiharu. Ndindi Nyoro akiita mito, wasee tu show up. Ali Panagi, wasee tu show up because you know people like, they like what you're doing, man. They like what you're doing. Si kwenda ati tuende tulipwe dhao dhao. Hakuna. Hakuna story kaa hiyo. Mtu ana show up because anajua unafanyanga wera. Kaa kulaaniwa mazee. Ni kaa kulaaniwa. Wanairi tu wamwage pesa, wamwage pesa for no reason. Thao, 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 thao mbili, thao tano, thao mbao. For no reason. Badala wa develop.
The Gen Zs, it does not end up there. Let it flow downwards up to the county, even the ward level, so that we get what we want for our country.
Mimi kama ningeambiwa nitakuwa around mpaka 2040, sijui ningekaa namna gani. Unaona vile nahangaika na hii ya kusukuma hii. Hii yetu ukipata 5 years una sweat. Ukiongezewa 5 unasema wacha itoshe, wacha mimi niende nyumbani. Heri hiyo yako unaweza kusukuma popote mpaka 2040. Hii yetu hii ni ngumu. Hata hawa waheshimiwa wanajua hii yetu iko tabu.
Alright. Some about me sing like.
Lakini jameni, itakuwa ngumu kidogo kama mtu wako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani?
Basi nyamazeni, atapata nafasi ya kuongea. Wewe kijana, wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hiyo mkutano utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano. Please, tuheshimiane.
Second term labda urudie Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi manze jo.
I want to tell you guys, if there is a president I have ever seen being the true symbol of national unity, it is none other than William Samoei Ruto. Why am I saying this? Even the Kalenjins are crying. What does that mean? Ruto is fairly distributing the suffering across the country.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the Sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh no.
You know what? I slow it down.
Say, ladies, do me this solid.
Eagle One, hey, they not, they not, they not like, hey. You think the Bay gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that Oakland show will be your last stop, nigga. They confound, I don't know why you still pretending. What is the owl? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Check the stories how you want. And Drake, they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Say there's some P rap there for bitching. You Malibu mo. Ain't no non-boy, yeah, bar boy, fresh Gatorade or something. Since 2009, I had this bitch jumping. You niggas will get a wedgie. You flipped over your boxer, what over your phone? The other batch, no option. Pussy, nigga better straighten they posture. Got favors all up in Compton. Might break this for the doctor. Tell the pop star quit hiding. Fuck a caption, won't action, no accident. I'm hands on. Fuck around, get polished. Fuck my Wayne from while he was in jail. That's conniving. They get his face tatted like a bitch apologizing. I'm glad D Rose came home. Y'all didn't deserve him either. Nigga, like some to the city. Nigga better not speak on some. And your homeboy needs a Peter. The predator moving flock. That name gotta be registered and placed on neighborhood watch. I lean on you niggas like another line of I guess all eyes on me and I'ma sit it up the. Put the wrong label on me, I'ma get 'em. Sweet chin music and I whip past them. How many stock do I really have in stock? 1, 2, 3, 4, 5, plus 5. Even ass, 8, 69. Freaky ass niggas get the steady ass in. Freaky ass niggas need the steady ass inside. Ghetto ass up here right now, we outside. Eagle One say, huh? Once upon a time, all of us was in frame.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Oh, here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us,
I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, pipes. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko, kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea, lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda, na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025, ningoje tu date ya maandamano juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mi hata wafanye nini, mi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye, nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha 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 nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. Hmm? I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, It is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sio milima, tutakutana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no? E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver.
They're not poor. They'll give up.
And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani? This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.